Mtazamaji, katika gwaride lililofanyika katika jiji la Moscow nchini Urusi, gwaride ambalo rais mwenyewe wa Urusi Bwana Vladimir Putin alihudhuria na akaeleza kwamba ana mpango wa kupeleka kombora zito zaidi duniani ambalo la nyuklia. Kombora linalojulikana kama Sarmat Missile ni kombora ambalo lina uwezo wa kupiga eneo kama la England lote kwa mara moja. Kombora moja likipiga linapiga eneo lote. Vile vile yakipigwa matatu yanaweza kumaliza nchi yote ya Ukraine ikawa haipo kabisa kwenye ramani. Wazungu wanasema wiping out, yani linafagia nchi yote. Ni kombora lenye spidi ya sauti, yani hypersonic missile. Unaambiwa ni lina nguvu ya nyuklia na linaweza kupiga eneo kubwa kuliko kombora lolote lile duniani katika makombora ambayo yanajulikana mpaka wakati huu. Kombora hili analimiliki Bwana Russia, na kwa sasa rais wake wakati wa gwaride lililofanyika katika jiji la Moscow alisimama na kusema kikosi maalum kiandae makombora hayo na kiyaweke tayari kwa matumizi kama ikitokea ulazima. Sasa tunajiuliza itakuwaje kama makombora hayo yatatumika? Ikumbukwe makombora haya yalianza kutengenezwa mwaka 2014 baada tu ya Ukraine kumwondoa rais aliyekuwepo wakati huo Bwana Viktor Yanukovych. Hili ni moja ya kombora la Sarmat missile. Hembo lione gari yenyewe inaobeba inakuwa ndefu kiasi gani. Lina uwezo wa kwenda kilomita 16,000. Hebu imagine kilomita 16,000, na wakati huo huo mengine yanaweza kwenda mpaka kilomita 18,000. Maajabu ni kwamba likisha toka huwa linaenda juu, likifika juu linagawanyika, likifika mbele tena linagawanyika, yanatokea makombora kadhaa. Unavyoiona kubwa hivyo sivyo linavyoenda kutua. Badala yake huwa likifika njiani linagawanyika, vinatokea vipande vitatu. Vitatu vinaendelea kwenda katika kasi kama hivyo, likifika mbele tena vitagawanyika. Kadiri wakati linavyozidi kwenda mbele basi linaendelea kugawanyika, na mwishoni linapofika eneo husika vinafika vipande au makombora yanafika zaidi ya 50. Kwa hivyo kama ni eneo la nchi yanapiga kila mkoa na kila sehemu, na yote ni nuclear. Imagine, unafikiri nchi inabaki? Taifa Ulaya pamoja na Marekani yameendelea kutilia mkazo na kuomba Urusi kutotumia makombora hayo. Imagine, wakati wanaendelea kumwekea vikwazo Urusi, lakini wanamuomba asitumie makombora ya Sarmat missiles ambayo kwa mara ya kwanza wao waliyaona mwaka 2016. Wakati huo walikuwa wakiendelea kuyatengeneza na kuyafanyia majaribio. Ni kombora kubwa kama hapo unaweza kuliona hivi. Likitoka hapo likiinuliwa linarushwa, likirushwa juu linatembea kilomita zaidi ya 10,000, likifika mbele tena linagawanyika kutokea makombora matatu tofauti, kisha nayo yatatembea kilomita zaidi ya 3,000, ambapo mbele tena itagawanyika kuwa makombora mengi zaidi ya 100, ambapo sasa hayo kila moja linaenda kupiga target yake tofauti na la mwenzake. Kwa hivyo yakivamia sehemu basi yanafuta. Ndio maana umeambiwa linaweza kupiga nchi kama England yote kwa mara moja ikapotea katika ramani. Si hivyo tu, ni kombora lenye kasi, yani hypersonic, speed ya sauti. Unaposema wa, ikisikika kule kombora pia limefika kule. Unaambiwa linaweza kutoka Russia mpaka Uingereza ndani ya dakika 3. Russia to UK in just 3 minutes. Dakika 3 Uingereza imefutwa na Urusi. Ndio maana nchi kama Urusi inaendelea kuogopwa. Ataendelea kuwekewa vikwazo na mataifa ya Ulaya pamoja na mataifa magharibi, lakini hakuna atakayejaribu kuingia kumchokoza kwa sababu wanaogopa vitu kama hivyo. Ikumbukwe Russia ametumia asilimia 2.4 tu ya uwezo wake na silaha zake katika kujaribu kumdhibiti Ukraine. Pia ametumia asilimia 3 tu ya vikosi vyake katika kujaribu kumdhibiti Ukraine. Ikumbukwe Urusi alishafanya maonyesho ya silaha zake ikiwemo Sarmat, ambapo katika maonyesho ya mwaka 2022, maonyesho ya ushindi wa vita vya dunia katika jiji la Moscow, alipita na silaha hizo, lakini pia alifanya majaribio katika bahari kama ambavyo unaweza kuona. Unaambiwa alipopiga bahari, unaambiwa ni bahari ilitokea mawimbi makubwa yenye urefu wa zaidi ya mita 198. Unaambiwa kombora limepiga maji yameenda juu mita 198 kama viwanja viwili vya mpira mwanzo hadi mwisho. Ni urefu wa kwenda juu aina yake. Siku ambayo Urusi alikuwa anaonyesha silaha zake za kivita mbele ya wananchi wake, Vifaru pamoja na makombora na kila kitu vilikuwa vinapita barabarani, wananchi wakiendelea kuangalia uwezo wa jeshi lao na nguvu ya jeshi lao. Embu tizama kama ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku likapita gari lililokuwa limebeba Sarmat missile, yani makombora yenye kasi zaidi duniani. Hayo po Sarmat missile. Ijapokuwa katika gwaride hilo mwishoni Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliahidi kwamba Russia haiwezi ikatumia silaha za nyuklia kwa Ukraine na pia haitatumia kombora la Sarmat missile kwa Ukraine kwa sababu hakuna ulazima. Lakini wataalamu wanasema ikitokea mambo yakabadilika katika ardhi, yani ikaonekana magharibi wanaendelea kumpa silaha Ukraine nyingi, basi hiyo inaweza ikamsababisha Russia akaona ngoja nitumie kombora la Sarmat missile, kombora ambalo kiuhalisia ni kombora la aina yake lenye spidi kali ambayo ni ngumu kuweza kulitungua au kuweza kuliintercept, yani kuliingilia ili uzuie, lakini pia ni ngumu kuelewa hata uelekeo wake, na pia ikumbukwe likifika mbele linagawanyika kuwa mengi ambayo yanapiga eneo kubwa zaidi.